Uhusiano kati ya Ibrahim Traore, kiongozi kutoka Burkina Faso, na Vladimir Putin, rais kutoka nchini Urusi, umekuwa gumzo zaidi katika siku za hivi karibuni, hasa baada ya mapinduzi ya kijeshi ya Traore huko nchini Burkina Faso. Uhusiano huu pia umejitokeza katika muktadha wa mabadiliko ya utawala, mapigano dhidi ya ugaidi na hali ya kisiasa inayozidi kubadilika katika eneo hilo. Hivyo pia katika taarifa hii nitakufahamisha chanzo kikuu hasa ambacho kimepelekea uhusiano kati ya Vladimir Putin na Ibrahim Traore, uhusiano wao kuimarika zaidi na kuwa gumzo zaidi hasa Afrika, lakini pia ulimwenguni kote, ambako pia baadhi ya nchi za Ulaya zimeweza kugonga mwamba katika uwekezaji wake hapo nchini Burkina Faso, ikiwemo nchi ya Ufaransa ambayo pia hata majeshi yake yaliweza kuondolewa baada tu ya kiongozi Ibrahim Traore kuingia madarakani. Nikianza na muktadha wa kisiasa na kiusalama baina mwa nchi hizo, ambako pia Traore na Putin wamedumisha zaidi uhusiano wao na kuwa gumzo zaidi katika nchi za Afrika na nchi za Ulaya. Burkina Faso kama moja ya nchi Afrika Magharibi imekuwa katika hali ya mabadiliko ya kisiasa na mapambano dhidi ya makundi ya kigaidi kwa miaka kadhaa, ambako nchi hii pia ilikumbwa na mgogoro mkubwa zaidi wa kiusalama kuanzia mwishoni mwa miaka 2010, hasa kutokana na ongezeko la mashambulizi ya makundi ya kigaidi yanayohusiana na Al-Qaeda na Islamic State maarufu kama ISIS katika kanda ya Saheli. Uasi wa kijeshi ulianza kupamba moto baada ya kumalizika kwa utawala wa Rais Blaise Compaore mnamo mwaka 2014, wakati wananchi waliposhinikiza kumalizika kwa utawala wake wa muda mrefu zaidi nchini humo. Hali hiyo ilikuwa ngumu zaidi wakati wa utawala wa Rais Roch Marc Christian Kabore ambaye alishindwa kukabiliana na ongezeko la mashambulizi ya kigaidi na kulindwa kwa usalama wa taifa, ambako Januari ya mwaka 2022 Rais Kabore aliondolewa madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba. Lakini pia Damiba aliweza kuondolewa mwezi Septemba mwaka huu 2022 na kiongozi mpya anayefahamika kama Ibrahim Traore ambaye aliingia madarakani kupitia mapinduzi mengine ya kijeshi nchini humo. Ibrahim Traore alikubali jukumu la kulinda usalama wa Burkina Faso na kupambana na makundi ya kigaidi, ambapo alikubaliana na baadhi ya nchi za Kiafrika na washirika wa kimataifa kutoa msaada wa kijeshi na kifedha nchini humo. Lakini hata hivyo, Traore alionyesha kutoridhika na msaada wa kimataifa hasa kutoka nchini Ufaransa, ambaye alikosoa hatua za serikali ya Ufaransa katika kukabiliana na vitisho vya kigaidi katika eneo hilo. Hiyo pia ikawa ni moja sababu muhimu zilizomfanya Traore kuelekea nchini Urusi kwa Bwana Vladimir Putin. Pia sababu nyingine ni kuhusu uhusiano wa Burkina Faso na nchi ya Urusi. Urusi chini ya Rais Vladimir Putin imekuwa na mkakati wa kujiimarisha kisiasa na kiuchumi katika bara la Afrika, ambako nchi hiyo imekuwa ikitafuta kujiweka kama nguvu mbadala kwa mataifa makubwa ya Magharibi kama vile Marekani, Uingereza na Ufaransa, ambao wamekuwa wakikalia nafasi ya juu katika ushawishi wa kisiasa na kiuchumi barani Afrika, ambapo Urusi pia imekuwa ikitumia nyanja ya usalama ya ushirikiano wa kijeshi ili kujiimarisha katika bara la Afrika lenye rasilimali nyingi na lenye umuhimu wa kimkakati. Urusi imejizatiti katika kuanzisha uhusiano na nchi za Afrika hasa kupitia ushirikiano wa kijeshi na biashara, ambako pia Moscow imekuwa ikishirikiana na baadhi ya mataifa ya Afrika ikiwemo Burkina Faso yenyewe katika masuala ya kijeshi na kiusalama, ikiwa ni pamoja na kutoa msaada wa silaha, mafunzo kwa vikosi vya usalama na kutoa msaada wa kiufundi pamoja na kijeshi. Nchi za Afrika ikiwemo Burkina Faso zimekuwa zikikubaliana na Urusi kutoa msaada wa kijeshi na kinga ya kisiasa ili kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi na kuimarisha usalama wa ndani nchini humo. Uhusiano wa kiuchumi kati ya Burkina Faso na Urusi pia umeonekana ya kuwa na manufaa makubwa kwa pande zote mbili, kwani Urusi imekuwa na maslahi katika rasilimali za madini hasa dhahabu ambayo ni rasilimali muhimu kwa uchumi wa Burkina Faso. Vilevile, Burkina Faso inatafuta msaada wa kiuchumi na kibiashara ili kuimarisha uchumi wake baada ya miaka mingi ya vita na migogoro nchini humo. Sababu nyingine ambayo pia imechochea zaidi uhusiano wa Traoré na Vladimir Putin kuwa gumzo zaidi ni msimamo wa Ibrahim Traoré ambaye ni kiongozi nchini Burkina Faso. Traoré alipoingia madarakani aliweka wazi msimamo wake wa kutoridhika na ushirikiano wa kijeshi na kifedha na Ufaransa ambayo ilikuwa ni mshirika mkubwa wa Burkina Faso katika mapambano dhidi ya ugaidi, ambako alikosoa sera za Ufaransa za kutuma wanajeshi katika nchi za Saheli, akiona ya kwamba badala ya kupunguza ugaidi, Ufaransa ilikuwa ikifanya mabadiliko ya kisiasa ambayo yangeathiri utulivu wa kanda hiyo. Kwa upande mwingine, Traoré alikumbatia uhusiano na Urusi kama njia ya kutafuta msaada wa kijeshi, kiuchumi na kisiasa, ambapo alizungumza kuhusu haja ya kubadili ushirikiano na Magharibi na kuelekea Mashariki, akiona Urusi kama mshirika muhimu katika vita vya kigaidi na katika kuimarisha usalama wa taifa hilo. Aidha, Traoré aliunga mkono wazo la kutumia wafanyakazi wa kibinafsi wa kijeshi kutoka nchini Urusi kama vile kampuni ya Wagner Group ambayo imejizatiti katika kutoa huduma za kijeshi katika maeneo ya migogoro duniani kote ikiwa ni pamoja na Afrika. Sababu nyingine ni Urusi na nguvu ya kijeshi katika Afrika. Urusi kupitia kampuni ya Wagner imekuwa na uwepo mkubwa katika bara la Afrika, hasa katika nchi za Mali, Libya na Sudan, ambako pia hii imeongeza ushawishi wa Urusi katika maeneo yenye migogoro na kutoa msaada wa kijeshi kwa serikali za Afrika zinazokumbwa na changamoto za usalama, ambapo Urusi imejizatiti kutoa msaada wa kijeshi na wa kiufundi ikijaribu kujizolea urafiki na serikali za Kiafrika ambazo zimekuwa zikikosoa utawala kutoka Magharibi. Uhusiano wa Burkina Faso na Urusi unawakilisha sehemu ya mabadiliko ya kistratejia katika bara la Afrika, ambapo nchi nyingi zimekuwa zikichagua uhusiano na Urusi badala ya kuendelea na ushirikiano na Magharibi kutokana na kutoridhika na sera za Magharibi katika maeneo ya usalama na maendeleo. Mwisho pia ambacho naweza nikasema kuhusu uhusiano kati ya Traoré na Bwana Vladimir Putin juu ya kuimarika zaidi kwa uhusiano wao ni kuhusu chanzo cha uhusiano kati ya Ibrahim Traoré wa Burkina Faso na Vladimir Putin wa Urusi unahusiana zaidi na muktadha wa kisiasa, usalama na kiuchumi wa kisasa katika bara la Afrika, ambako Traoré akiwa na dhamira ya kuimarisha usalama wa taifa lake na kukabiliana na changamoto za ugaidi, aliona Urusi kama mshirika muhimu katika mapambano hayo. Uhusiano huu pia unaonyesha mabadiliko katika ushawishi wa kimataifa, ambapo mataifa ya Afrika yanachukua nafasi kubwa ya kufanya maamuzi ya kisiasa na kiuchumi bila kujali mataifa makubwa ya Magharibi. Kwa upande mwingine, Urusi inapata nafasi muhimu ya kujiimarisha katika bara la Afrika, hasa katika nyanja za usalama na biashara. Huu ni mfano wa jinsi mataifa yanavyobadilisha ushirikiano wake na kuangalia fursa mpya za kisiasa na kiuchumi kulingana na muktadha wa sasa wa kimataifa.